Jamii yangu na bunge kijumla, poleni sana kupoteza baba. Kitu ya pili, napigia jamii ya wa Nyanza pole sana. Baba ametuacha, sasa itabidi kila mtu ajiandae, si ndio? Maneno ya kuinua mkono imeisha. Jamii yangu kutoka Western, itabidi mwache kubambaika, mwetupe vyama zote, mweke chama moja pamoja, kwa sababu vile jamii ya Nyanza imeathirika, vile vile Luhyaland pia wamehangaika. Juu nikiona kila mtu anapeleka ng'ombe pale, kumbe huyu mzee alikuwa amewachanganya. Lakini vile ameenda, inafaa mjipange, kila mtu akuwe na msimamo. Kitu yenye najiuliza ni je, ODM itasimama ama itaisha? Hiyo ndio najiuliza. Hata jana nilijifungia kwa nyumba, ndio maana sikuwa MCC. Hiyo ndio maswali nilikuwa najiuliza. Hata leo nilikuwa kwa nyumba, bibi akaniuliza, kwani ulitoka kwa bunge? Nikamwambia wewe wacha ujinga, hujui baba ametuacha. Nilikuwa nalia, nalia kiroho nikisema hii chama ya ODM itaendelea ama itakufa, na itakuwa Western ama itabaki Nyanza. Hiyo ndio swali najiuliza. Tulikuwa tunaambia baba, tafadhali tafuta hata assistant wako. Juu naona vile amepea nani, vile amepea brother yake, kuna watu wananungunika, wanasema Oburu sio formula, sijui tutafanya aje. Sifuna naye anapiga nduru huko kwa mtandao, anasema November ndio mwisho wa Sifuna ODM. Sijui ni ukweli ni uongo. Hasa ni Joe anasema naye atakaa penye baba amemweka, atafuata masharti ya baba. John Mbadi hivyo hivyo. Junet Mohamed anasema sasa anarudi kwao. Sasa mambo ndio hiyo imechemka. Sasa mimi nashangaa, najiuliza hao watu wenye tulikuwa tumepelekwa kwa serikali, pia mimi nilikuwa pale, tutakaa huko ama tutarudi? Tutakaa huko, si ndio?
Huyu ni UDA. Hii ni UDA unauliza.
Mimi najiuliza, sijauliza mtu aniambie. Watu wenye tulikuwa tumeenda kwa serikali kama mimi mmoja wao, ndio maana nimepotea sana. Tutakaa huko ama tutarudi?
Tutawaambia the way forward.
Uliza swali.
Kwani
Lakini msiseme maneno ya Ruto. Ruto aliendana na Raila sana. Msiseme hiyo kitu. Mtu akijaribu kusema hiyo kitu, sitakuja kuandika statement ati ulikuwa unasikiza. Hapana. Utaenda safari yako polepole vile mzee ameenda polepole. Mzee amekufa kifo yake, si ndio? Sasa amekufa kifo yake. Kwani alikuwa na miaka ngapi? Wachana maneno ya Mungu. Mzee alikuwa na miaka ngapi? 80, si ndio? Sasa alikuwa anaishi kwa bonus. For example, mimi sasa naelekea 50. Nikiongezewa hata 30, sitakuwa 80. 80 unaweza sema mtu amekuwa.
Iko sawa.
Ulikuwa na swali, uliza haraka, nataka kukaa chini. Nimechoka, niko na huzuni, hata sikuli. Choka sasa. So unaona hata mwili wangu ni mdhaifu. So unaona huyu ameshiba analala. Ndio anapeleka huko ng'ombe, huyu anapeleka yake, huyu anapeleka yake. Uliza swali tafadhali.
Mzee, kwani nilikuwa nauliza.
Yes.
Kama wewe speaker wangu, kama mzee wangu.
Ati?
Kama wewe speaker wangu. Unasema uko kwa serikali, kwani wewe pia ulikuwa umeenda huko ama huko?
Si baba ndiye alikuwa left left right right. Ulikuwa unataka laana in fact. Hey, kama ni left ni left, kama ni right ni right, si ndio?
Ulikuwa unachanganya hapa kumbe.
Kwani wewe na Gladys Wanga, yani
Hakuna tofauti. Wakikata damu niko like. Kuna mwenye ako na swali, pia yeye aulize swali tafadhali.
Lakini utatoka, lazima utoke.
Aje.
Njoo unalilia mzee.
Ah.
Na mzee alikuwa anakushikilia.
Wacha nikuulize swali.
Uliza.
Baba wako akikwambia mimi naondoka na, unajua remarks zenye mzee alikuwa anasema, hata ukimwangalia tu body language alikuwa anaenda.
Nataka nikuulize swali.
So ulikuwa vile uliona vile aling'ang'ana watu wake kusanya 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 kuhakikisha ako kwa serikali, si ndio? Mzee wako akikwambia in case chochote kitokee ukae hapo, alafu akufe utoke, una expect nini?
Mpaka nikae chini na mama yangu.
Ah.
Sikia, kwanza nimalizie. Huyu ndio, huyu tuseme huyu ndio mzee wetu. Kae chini na mama yangu, nimwambie hii kimeumana. Sisi tunatoka. Na Si kwa ubaya.
Mtoto DNA ni ya mama ama ya baba? Mtoto. Hakuna.
Baraka mwenye
Kuna wacha niwaambie story kidogo. Kuna shule iliungua hapa Mlima, si ndio? Ya watoto. So walikuwa watoto wengi. Wazee wakajisanya wengi wakaenda pale. Hakuna hata mzee mmoja mwenye alipatiana ako na mtoto pale. Kwa nini? Kwani mama hakuwa pale? Ikapatikana we umeenda pale unalipa school fees, huyo mtoto sio wako. Ndio uwanga anasema hata kama uko na watoto 8 kwa nyumba, omba Mungu wako apatikane mmoja. Kama anasema uongo, Hamisa ako hapa, mzee atanipinga. Ingawaje ako kwa usingizi, unajua mambo ni mingi. Atanipinga kama anasema uongo. Unaweza pata watoto 8 wako hata mmoja peke yake. Mubarikiwe sana. Kesho uko na swali?
Swali.
Haya, chukua haraka haraka.
Swali langu ni hili. Leo hii vile nisikia rais alikuwa anasema hivi, kuna wakora wameona mzee amelala, wanataka kuchukua party ODM waende kufanya naye ukone manije huko nje, lakini haiwezekani. Sasa swali ni hili. ODM itakuwa ni UDA, UDA itabadilishwa ikuwe ODM ama ni nini? Mbona rais alisema hivyo?
Hata akimalizia amesema ODM inaweza tengeneza government ama ikuwe part ya government yenye inakuja. Alikuwa anamaanisha nini? Sasa amesema hivyo. Mimi nimekujibu kwa swali. Amesema either ODM itaform serikali ama ikuwe kwa serikali. Alikuwa anamaanisha nini? Kitu ya pili, unajua nani aliamua Oburu akuwe acting? Nani? Nani aliamua Oburu akuwe acting? Nani aliamua? Hamjui? Si ni William Ruto ndiye aliamua. Which means Mheshimiwa William Ruto 2027 anaweza kuja na chama ya ODM, mtafanya nini? Swali lingine.
Swali.
Haya, uliza, uliza.
Na leo speaker, umetoka kwa speaker umeingia kwa wanaharakati.
Yote iko sawa.
Umesema saa hii baba alikuwa akisema right, left,
right, left.
Tuliambia baba alisema anataka kuzikwa karibu na mama yake.
Come up, come up, come up again.
Like, alikuwa amesema anataka kuzikwa karibu na mamake. Lakini tumeona amezikwa karibu na babake. Mbona hiyo ilileta nini tofauti?
Wacha nimjibu kwanza. We nani mheshimiwa, pea mic. Pea mic. Kaburi ya baba yake na kaburi ya mama yake ziko tofauti ama ziko pamoja?
Nilisikia ziko apart, ziko apart.
ziko
Mimi nilisikia.
Okay, sasa kama ya mama yake iko hapa na ya baba yake iko Kware ama ziko aje? Si unijibu ziko aje? Maybe ile iko Kware na hii iko Villa.
Yaani hazijasikana hivi vile kaburi huwa zimesikana.
Nani, pea huyu akusaidia. Hamisi, hebu jibu hiyo swali. Najua hiyo uko nayo. Ati Raila alisema anafaa azikwe karibu na mamake. Baba, mama yake. Si ndio? Na huyu mbunge anasema ameona kama amezikwa karibu na baba ya, anataka sababu.
Sababu ni hii, wacha nimwambie kabla msimamizi hajasema. Sababu ni hii. Unaweza kuwa kwa Wajaluo, unaweza kuwa umeandika will yako utazikwa karibu na mama yako ama baba yako. Lakini according to kina Raila, si kama sisi. Wale watu wako na farm ya nini? Cement. So farm ya cement, si ati watazika tu venye alisema shika na karibu na baba yake, si ati aende tu hapo azikwe hapo. Hapana, zinapangwa. Zinapangwa. So unaona hiyo distance yenye imeachwa hapo, maybe ni za watoto wake. Kila mtu anaenda na space. Akishika space anakuja akijaza akirudi. Baba yake pia sasa pia ana yake pia, si unaona venye ako na mama. Hivyo. Lakini si kama sisi, unapata wewe umezikwa huko huko karibu na nyumba yako, huyu mwingine amezikwa na nyumba karibu na nyumba yake. Pale ni wazee ndio wanasema, si Raila ndiye anasema. Hata Wahamisi atawaambia.
Pea Kingpin kwanza pale.
Unajua wanabambaika kujibu hiyo sababu hapo alikuwa mgonjwa.
Ai.
Na the reason why Raila alikuwa will yake alisema awekwe at the right hand ya mamake ni sababu hadi kifo cha babake Raila was not in good term na babake. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, the museum, Nafasi iko karibu na mamake, haiwezi tosha kujengwa museum kama ile babake amejengewa. Raila ni mtu mkubwa, of which kaburi yake haitaachwa hapo hivyo, lazima itajengewa museum for the families and generation to come to remember him. That's why ametengewa hapo kwa ajili ya nafasi nzuri ya kujengewa pahali of which people watakuwa kwenda pale wakisoma na kumkumbuka. Thank you, Mr. Speaker.
Pea Alfaya. Pea Alfaya, nataka kuchangia.
Unaona kiongozi anafikirianga nampinga. The point yenye nataka kutoa kwake ni akisema hawakukuwa in good terms. That's not right. Chenye kikafanya wakabadilisha na chenye kimefanya Oburu akatoka Nairobi akaenda, ile space yenye alikuwa amesema ilikuwa kidogo. So they had to go and revert. Na kurevertiwa lazima kuna kitu itafanywa kwanza. Na wazee, huyo kijana mkubwa akiwa ndio watoe hiyo specific place yenye alikuwa amesema, because they wanted a mausoleum. Wakaangalia hiyo space wakaona itabidi ya babake ibomolewe kidogo ndio yake itoshe. So kuna kimila walifanya ndio ikatolewa hapo ikawekwa hii side nyingine. But the point, it is not that hawakukuwa in good terms. I don't think so. That was my point, my observation.
Mr. Speaker, I just want to rectify him. Ni kwamba imekuja kwamba wako in good terms sababu mtoto kijana kulingana na mila hizo anazikwa kando ya babake, si mamake. The beef that was between these two people, hata nyinyi hapa mlikuwa mnatusi kila wakati kwamba alifanya nini. Mara alimwachilia, aliacha mamake akazikwa, mzee bila kumuinform, akajua baadaye. Those beefs ziko kwa familia, ziko, si ati sasa ni kitu strange, ni kitu ni pia zinachangia Raila kukataa kuzikwa next kwa babake. Who doesn't know? Eish.
Kuna mwingine.
Kiongozi, sio hiyo, sio point.
Siko sawa. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, kesho, hata nilikuwa nimeongea na huyu jamaa. Kesho sasa ni siku ya kuwasha mishumaa hapa, si ndio? Bunge. Juu sasa MCC tulimaliza jana. Sasa kesho hakikisha ukikuja maeneo ya bunge, tafadhali kuja na candle, si ni shilingi 10 ama ni ngapi? Ni ngapi mzee? Si ni 10? 15 moja. Hata kama ni mbao, Raila ndiye ameleta hii maneno yote by the way, si ndio? Tutaongea lakini una limit. Si ndio? Hakuna haja kijana wangu nikutanganye. Si afadhali nimwambie ukweli? Unaongea but una limit. Hautaongea vile ulikuwa unaongea kama ile swara yenye iko msuti. Hapa utashikwa. Ni mbaya by the way. Utaongea maneno yako lakini una limit. Unaenda break, kuna kona, unajua vile unaingia. Si ndio? Hauwezi kimbia kwa kona mbio, si utaanguka chini. Sasa utaongea ukijichunga. Kwa roho yangu tukiombea Babu Owino pia akuje juu, akuwe shelter, si ndio? Akishakuwa juu, haya, kama mnamsema ni ukweli. Si wamezika leo? Mtasikia mtu mwenye ataongea. Kuna mambo iko kwa social media inatembea, si ndio? Hiyo wameacha tu sababu matanga bado iko. Wacha hiyo maneno come up after huyo mzee kwenda chini. Ni serikali ya Kenya. Si hiyo ni serikali ya Kenya. Sasa kitu yenye naomba kila mtu tafadhali kesho akuje na mshumaa. Si hapo iko sawa? Bado unataka kupika? Ama uko sawa? Hamisi, si ukuje kwa hiyo maneno ya
Wacha Khalwale asalimie.